Sasa
Order, order, member.
maandamano, Mr. Speaker, ilifanyika online. Hakuna mtu mwenye hakuona.
Oh, amesema maandamano imetoka kwa miguu ya ile ya live watu wanaenda, imerudi kwa online kwa simu. Tunataka member tuambie hii maandamano ya online inaanza saa ngapi mpaka sisi pia Mr. Speaker. Mr. Speaker, na sisi tunataka tu join. Mr. Speaker, online atuambie ni saa ngapi?
Kama kuna watu wenye wamesikia vibaya kwa hii maandamano yenye ilifanyika juzi ya online, ni wale watu wanaenda kufanya looting. Hao watu wa kuiba ndio watu wamepata madhara, na ndio saa hizi utaona wakiteta. Kama Raila Odinga angekuwa Kenya wakati mkoloni alikuweko, mpaka leo bado tungekuwa kwa utumwa ya mkoloni, kwa sababu tungekuwa tu akiitisha dialogue bado. Mau Mau wakiwa kwa vita, Raila Odinga angekuwa anasema kujeni mazungumzo. Mungu ni mzuri.
Team
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika,
Order, order, order. Order, order.
mada yenye imekuwa ya kwanza, Mr. Speaker, ni ya maandamano. Mheshimiwa Spika, naona watu wote wenye wako hapa ni kama wajui nini inaendelea hii Kenya, kwa sababu watu wanasema maandamano yenye ilikuwa inafaa ifanyike jana haikufanyika. Mr. Speaker. Mr. Speaker, maandamano ilifanyika. Sasa
Order, order, member.
maandamano, Mr. Speaker, ilifanyika online. Hakuna mtu mwenye hakuona, Mr. Speaker. Mr. Speaker, Kenya nzima maandamano ilifanyika. Mwenye ana smartphone, mwenye anatumia katululu ndio peke yake hakuattend kwa hiyo maandamano, lakini ingine yote kila mtu alikuwa anaona vitu zenye zilikuwa zinafanyika kwa maandamano. Hiyo mambo ya one leg ilikuwa inaendelea kwa maandamano. Mheshimiwa Spika, siwache hata niongee, hata sijaongea. Ama ni strategy mko nayo? Unajua pia inaweza kuwa ni strategy mlikuwa mmekaa mkadiscuss ya kuinteract kima kiingia, kwa sababu kila dakika nikiingia inakuwaga hivyo. Unajua inaweza kuwa ni game plan.
Ningependa kuuliza member mwenye kwa floor mwenye naongea. Oh, amesema maandamano imetoka kwa miguu ya ile ya live watu wanaenda, imerudi kwa online kwa simu. Tunataka member tuambie hii maandamano ya online inaanza saa ngapi mpaka sisi pia Mr. Speaker. Mr. Speaker, na sisi tunataka tu join. Mr. Speaker, online atuambie ni saa ngapi inaanza, Mr. Speaker.
Mr. Speaker, kidogo tu. Mr. Speaker, kama kuna watu wenye wamesikia vibaya kwa hii maandamano yenye ilifanyika juzi ya online, ni wale watu wanaenda kufanya looting. Hao watu wa kuiba ndio watu wamepata madhara, na ndio saa hizi utaona wakiteta. Wangoje tu, kuna ingine inakuja hapa mbele ya kujitokeza kwa barabara, watatujoin tuendelee pamoja. Lakini hii yenye ilikuwa ya juzi ilikuwa ni rehearsal na mazungumzo ya venye maandamano watu waprepare, venye William Ruto ameamua kupiga watu risasi, watu wajitayarishe na wakuwa roho zao ziko sawa. Mheshimiwa Spika, tuachane na hiyo. Mheshimiwa Spika, watu wanauliza mambo ya Raila Odinga ameita dialogue. Mheshimiwa Spika, kama Raila Odinga angekuwa Kenya wakati mkoloni alikuweko, mpaka leo bado tungekuwa kwa utumwa ya mkoloni, kwa sababu tungekuwa tu akiitisha dialogue bado. Mau Mau wakiwa kwa vita, Raila Odinga angekuwa anasema kujeni mazungumzo. Mungu ni mzuri.
Team Team.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika,
Order, order, order. Order, order.
Mheshimiwa Spika,
So, order, order. Kwa moyo kuitisha wa dialogue.
Hakuna dialogue ilikuweko.
Hakuna dialogue Mau Mau waliitisha.
Mheshimiwa Spika,
No. No. Kuna the six people waliotoka hapa wakaenda London. Walikuwa wanaendea nini? Achana Kapenguria six. Wakina Martin Shikuku walikuwa wanaendea nini? Kim bwana, Kim.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa
Kim, sitakuruhusu. Order, order, order. Kim, sitakuruhusu umislead the house ya kwamba Mau Mau hawakuendea dialogue.
Unaongelesha
Order, order. Hivyo hatuwezi enda hiyo. Member is second Lancaster House. All of them, they were dialogue.
sasa. Mheshimiwa Spika, wacha nikueleze kitu moja. Hizi dialogue haziku lead to independent, Mheshimiwa Spika, haziku lead to independent. Tena Mheshimiwa Spika, nikwambie hizi dialogue zenye mnazungumzia zilikuwa za watu tofauti wenye walienda na minajili ya siasa. Mimi Mheshimiwa Spika, kitu narudi nirudie tu hapa, ninajua hapa zaidi ya floor, kando na leadership ya floor yenye iko hapa kwa floor na leadership ya wafuasi wenye wako hapa, 90% ni wafuasi wa Raila Odinga. I'm very sorry kama nimewaguza, ukianza na wewe Mheshimiwa Spika, lakini ukweli ni ati kama Raila Odinga angekuwa wakati Kenya inapiganiwa uhuru, Mheshimiwa Spika, angehitaji mazungumzo, na kama kuna mtu wa kwanza kando na kusamehe, kama kuna mtu wa kwanza pia wa kupitia ujanja kwa hiyo mazungumzo ni Raila Odinga. Mheshimiwa Spika, Raila Odinga ameitisha mazungumzo na akatoa proposal ya kila kaunti itoe watu 40. Hao watu 40 wenye wanatolewa hakuna formula. Mheshimiwa Spika, sasa leo wacha nikwambie Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kidogo tu nimalizie, natoka kwa floor Mheshimiwa Spika.
Hayo, order.
Naona ni njia ya kunifukuza kwa floor, natoka kwa floor. Wacha tu mimi ndio naweza kubali swali ama nikatae.
Hakuna time yako.
Nina haki ya kukubali swali.
No, the only thing uko nayo haki ya kukataa hapa kwa floor ni information. But the question the point of order hauna haki ya kukataa.
Haya, peana.
Yes. We
Mr. Speaker, the member on the floor anatu mislead. The first place unasema eti hiyo dialogue Raila ameita haina formula. It's like hauna information about that dialogue. Alispecify vizuri akasema kwa kila county itakuwa na representative agencies watano. Are you aware of that?
County.
Kwa kila county. Are you aware of that?
Spika, umepeana swali si informiwe.
No.
Eh?
Member umekuja na swali. Ameuliza swali kwa wewe ya kwamba Raila Amolo, lakini si kwa county alisema youth 20.
Eh. Gen Z represented in five.
The total, no.
Yeah.
The total people ni 40. Hii hata hajui. Unaona?
But hiyo ni formula. Hata wewe unajibu tena, si that's a formula.
Ndio hiyo, si mimi nilikuwa naielezea, sasa niambia mimi sijui na najua.
Akitaka keep tena tu aongea tu.
Mheshimiwa Spika, kwa hao watu 40 wenye anasema, Mheshimiwa Spika, sasa wacha nikupee ukora. Ukora tuliona juzi. Unaona hapa South Sudan kulikuwa na vita juzi, hata nadhani haijaisha. Kulikuwa na vita ya warebel hapa juzi. William Ruto na serikali yake wakapatia hiyo au marebel pande mbili zenye zinapigana, wakawapea nafasi hapa KICC ya kusign peace talk. Hiyo peace talk ni ya mimi na wewe tunapigana, lakini wenye tunapigana na wao hawakuji. Ni mimi na wewe tuelewane. Ama rebel wenye walikuwa wanapigana ni wa area moja, lakini peace talk ni ya nchi nzima. Hii ndio kitu inaenda kufanyika saa hizi na hii mambo ya Gen Z. Wakati umeleta proposal, alafu uchukue proposal ya watu pro wewe, watazungumzia nini? Watazungumzia mambo yako. Mheshimiwa Spika, mimi sina hasira Mheshimiwa Spika, mimi naisema tu. Mheshimiwa Spika, mimi nikimalizia, nataka tu kumalizia nikisema hivi, wale watu walichagua William Ruto 2022 kama mimi, Mheshimiwa Spika, na wengine, hao watu saizi wengi percent wako against William Ruto, lakini wale watu wenye walikuwa huko ile ng'ambo ingine, wale hawakuwa wanaamini matokeo. Mheshimiwa Spika, wale watu hawakuwa wanaamini matokeo ndio wako pro William Ruto na wanasema 10 bila break. Mheshimiwa Spika, unajua ni kwa nini Mheshimiwa Spika?
Tafadhali tu wacha kuheckle.
Order, order, order.
Mheshimiwa Spika, eka tu time, eka order.
Member, nimekuambia unajua hiyo style umekuja nayo.
Mheshimiwa Spika, walikuwa na oppose William Ruto. Mheshimiwa Spika, unajua kwa nini wana support William Ruto na kwa nini watu wa William Ruto wanamuondokea? Ni kitu moja, Mheshimiwa Spika. Hawa watu walisupport William Ruto, wana mikataba mingi sana waliandikiana na William Ruto. William Ruto alisign chata mingi sana na hawa watu, na hizo chata William Ruto hajazitekeleza. Hawa watu wa kumi bila break ni hasira wameleta. Hata saizi ukikaa na wao wako tu na hasira, bado hasira haijawatoka kwa kichwa ama kwa uso. Hata wewe tukizungumza, kuna saa naonaga naona umebadilika, Mheshimiwa Spika. Lakini kama una support William Ruto kwa sababu ya hasira, Mheshimiwa Spika, chunga hii hasira inaweza kakupeleka mahali pengine pabaya. Hasira, Mheshimiwa Spika,
Order, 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 order.
hasira, Mheshimiwa Spika,
Order.
hasira, Mheshimiwa Spika, inafanyaga mwingine anajiua. Sasa tunakuja hapa kutengeneza roho. Baki na hasira, lakini kutengeneze roho, isikuletee madhara baadaye. Ni hayo tu.